Bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, au sio? Kazi yetu kubwa ni kukusogezea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo nyumbani kwa bibi yetu. Tumepata bahati ya kufika nyumbani kwake. Hapa ni sehemu yake kabisa ambako anaishi bwana, au sio bwana? Mazingira kama ambavyo naona kwamba tumepata bahati, lakini pia yupo na mgeni wake. Bibi, shikamoo.
Marahaba za kazi.
Safi, kwema?
Kwema.
Maisha yanaendaje?
Maisha hivyo hivyo. Auchu na kucha.
Okay. Mambo yako vizuri.
Mambo yako vizuri hivyo hivyo.
Kwa nini unasema hivyo hivyo?
Genge langu limekufa. Sina mtaji hapa sasa hivi.
Genge lako limekufaje kufaje?
Si kazi nilokuwa naifanya ya Shine. Nilikuwa nikitoka, nikienda, nikirudi sina chochote kitu.
Okay, sawa. Kabla hatujafika huko, watazamaji ambao wanakuona, kuna baadhi ya watazamaji wanakuona kwa mara ya kwanza. Natamani ujitambulishe, unaitwa nani na ilikuwa jukwaaje hilo bibi, jina la bibi wa miaka 60 limekuja?
Mimi naitwa, jina langu kabisa, jina langu naitwa Zainabu Lucas. Kwa hiyo nilikutana na Shine, yani mimi alikuja nyumbani kwangu kwa simu, lakini kwa sababu mimi Shine nilikuwa simjui, lakini kwa sababu mimi ni msanii, akanipigia simu akaniambia, bibi, nimepewa namba hii, nataka nije niongee na wewe, kuna kazi tufanye. Nikamwambia sawa. Na kweli akaja, tukakaa tukaongea, akaniambia mimi mwanamuziki na muziki wangu nataka nitoe, muda mrefu sijaonekana, kwa hiyo nataka tufanye kitu ili unipushi muziki wangu usogee. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikamkubalia kweli. Nikamuuliza tunachezaje? Akasema yani tutacheza, tutakuwa mke na mume. Kwa hiyo tutakaposhuti, tutakapoonyesha kwenye vyombo vya habari, basi naona watu watakapopokea hata huo muziki pia ukija kutoka na pia wenyewe utapokelewa. Nikaambia sawa kweli. Kanipigia simu siku hiyo, nikaenda kweli, tukafanya interview pale, karushwa hewani kwenye vyombo vya sheria, kwenye vyombo vya habari. Siku ya pili tukaonekana tuko gym nafanya mazoezi. Siku ya tatu tukaonekana tuko kwenye duka najaribisha shela mimi la harusi. Siku ya nne tukaonekana tena tuko nimeenda kumnunulia gari la milioni 27
Kumbe hadi sasa hivi unakumbuka.
kulingana na umri wake.
Okay.
Basi tulivyotoka pale wakaitwa wanangu, wakawa wanahojiwa, mtoto wenu nyinyi, mama yenu imekuwaje au leo na kijana mdogo? Akasema sasa mbona tumependa, tunasema baba yetu tunampenda kwa sababu baba yetu anatujali na sisi tunamjali. Kaonekana tuko kwenye nyumba kubwa, gorofa lile yote. Mimi nikawa najinadi vibaya mno, na hela na mafremu na nyumba kama 7 hivi, 6 nimeagaia wanangu, ila ile gorofa nimejenga mimi na yule mchumba wangu Shine. Kwa hiyo tuko pale gorofani.
Okay, sawa. Shine aliunganishwa na nani?
Shine aliunganishwa na huyu hapa alikuwa pembeni yangu, ni mwalimu wangu, ni meneja wangu pia
Mwalimu wako wa nini?
wa sanaa.
Wa sanaa. Huyu naye anafanya kazi ya sanaa.
Huyu anafanya kazi ya sanaa, lakini ndio yani yeye kama ndio anatutoa sisi katika sanaa ya kuigiza na mpaka hata wenye miziki pia.
Okay, bro, kwema?
Kwema, habari?
Niko poa kabisa. Vipi hali?
Namshukuru Mungu niko poa, sijui upande wako tu.
Niko poa kabisa. Ujitambulishe kwa majina, unaitwa nani na kazi yako ni ipi?
Mimi naitwa Hosea Kapangala.
ila ali maarufu wengi wananifahamu kwa Odemba Film. Yes, wengine wanasikia tu Odemba Film hawajai muona, lakini mimi ndio Odemba Film. Nafanya kazi nyingi kwenye industry ya film, lakini pia licha ya kuwa mwigizaji, labda director, sijui story writer, script writer, vitu vyote hivyo, lakini huwa napenda sana kusimamia waigizaji. Yes, kwa mfano utakuta napokea simu za tenda. Labda Uba wananipigia simu, tunataka wasanii kadhaa. Labda Mario amenipigia simu au Harmonize au nani, bwana tunataka, tuna shida hivi, au Anskana director au akina Kenny, bwana tuna hivi na hivi, umeelewa? Kwa hiyo unakuta nikishapigiwa simu hiyo, mi nafanya kazi ya kutafuta hizo cast. Kwa hiyo pia ni casting manager. Yes.
Okay, sawa. Hapo hapo tuna stay hapo hapo, tunaendelea na bibi yetu, au si bwana? Bibi, umeigiza ukiwa una pesa, umemnunulia gari, ilikuwa jukwaje? Ni kweli ulikuwa na pesa au ulikuwa ni mchezo tu?
Ule ulikuwa ni mchezo. Hapa nilipo sina pesa, yani niko apecha lolo. Hiyo hela kununua dagaa mimi mwenyewe naitafuta. Sina hata hela. Ilo tairi la baskeli sijui hata bei yake. Leo niwe na gari. Ile yote ilikuwa ni kiki. Ilikuwa ni kiki ya mziki wa huyu kijana Shine.
Kwa hiyo sasa mmeenda kwenye magari pale, mlipafahamu vipi? Ni nani ambaye aliwapeleka?
Pale ye mwenyewe Shine ndio nahisi sijui mimi nimefanya kama kubeba bweba tu. Nimeingiza kwenye gari tukaenda mpaka pale karibu na ubalozi pale. Nilipofika pale ndio naambiwa kwamba wewe utaonekana unanunua gari, unamkabidhi funguo huyu. Basi ni vitu vya kupangwa tu.
Na kwenye nyumba ile, jumba kali ile la ghorofa moja, ilikuwa jukwaje?
Ile nyumba tumeenda kupiga hodi tena, wanaokaa mle ndani ni Waarabu. Tumepiga hodi ndio tukaenda kuekitia pale. Tukaujiwa pale, kaonekana ile nyumba ni ya kwetu, lakini sio ya kwangu wala sio ya Shine. Shine mwenyewe apecha lolo kama mimi.
Picha lolo.
Apecha lolo kama mimi.
Picha lolo maana yake nini? Watu wanaenda
Yaani maskini kama mimi hapa, hamna kitu, hamna hela.
okay. Nilitaka hilo uliweke wazi kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasikia lakini hawaelewi apecha lolo.
Basi yani apecha lolo ni mtu kama huna hata mia, ukiamka asubuhi unajiuliza leo mimi nitakula nini?
Kwa hiyo nguvu zako zinakufanya ule.
Kabisa yani.
Okay, sawa. Umeeleza yote hayo kwamba Shane alikuja, alikufuata na aliyemuunganisha tupo naye siku ya leo, tutaweza kufahamu vitu vingi. Tunabaki hapa hapa kwako kwanza kwa mama tuweze kufahamu, lakini pia kwa kaka yetu pale naye tutampa aweze kuzungumzia. Bibi, kwa hiki ambacho umekifanya unahisi kina affect, kimekuwa affect kiasi gani au kuna hasara yote ambayo umeipata?
Hiki hapa kuna hasara na pia kuna utajiri vile vile. Kwa sababu mimi ni mwigizaji. Kuna filamu nyingi nimetoka, lakini nilikuwa sijajulikana kama hivi nilivyojulikana leo. Leo mimi nimejulikana sana mpaka nchi za nje kupitia yani hili jambo tulilofanya. Ila kibaya sio kikubwa, kidogo. Vile nilivyokuwa naenda naujiwa nafanya nini, nikirudi hapa nyumbani hata hela kununua dagaa sina. Alafu mimi nina familia na watoto. Kwa hiyo watoto wananiuliza, we mama, we genge linakufa, unaenda huko unarudi hata hela kununua mboga huna. Unafanya kazi gani sasa? Kwa hiyo hilo kwangu mimi ndio lilikuwa gumu, lakini sio gumu sana. Sio sana, kwa sababu siku niliyoongea ukweli siku ya kwanza kusema kwamba hii ilikuwa kiki, Watanzania mpaka nchi za nje walikubali kwamba hii kumbe ilikuwa ni kiki, tutakusaidia mama. Lakini Shine akaja akaharibu, akasema kwamba hii sio kiki, yule mimi ni mwanamke wangu kabisa yule, yaani anadanganya tu, yule mimi mwanamke wangu, labda hivi alivyofumania hizo picha ndio maana kakasirika.
Kwa Shane amekuharibia mpango wako.
Yaani ameniharibia. Kuna watu wengi walijitokeza kutaka kunisaidia, lakini Shine ananiharibia.
Ananiongelea mambo mabaya.
Okay, sawa. Da, aisee. Mpenzi mtazamaji, nyumbani kwa bibi yetu. Hapa ni nyumbani kwake anapoishi. Shine amekuharibia. Na vipi umepata bahati ya kuzungumza na Shine kwa hiki ambacho kinaendelea, kwamba ulikuwa kuna watu walikuwa wamejitokeza at least kusupport kutokana na maisha ambayo unaishi, lakini pia Shine ameenda kuongea tena vingine. Umepata bahati ya kuongea naye?
Sijapata bahati ya kuongea naye, ila kuna siku alipiga simu akanisalimia vizuri tu. Nikamwambia naomba kesho uwe hewani, nataka niongee na wewe. Asubuhi yake nampigia simu hapokei.
Okay, sawa. Kuna kitu gani ambacho wewe unatamani sana usaidiwe kwa Watanzania wale wanaokutizama, kwa sababu sasa hivi naona umesema genge lako limefanyaje, limekufa. Genge ulikuwa na mtaji wa kiasi gani kwanza?
Genge mimi nikipata, yani hata nikipata kama shilingi 30,000 au 50 hivi naweza nikajaza genge lote.
Hela ndogo 50,000.
Sasa kutokana na hela yenyewe iko wapi babangu? Kama mwenye uwezo hata akinipa 200,000, 100,000, nitamshukuru Mwenyezi Mungu, nitamuona huyo mtoto ametoka kwenye mifupa binadamu.
Wewe ni mwigizaji, kwa hiki ambacho kimeendelea kwamba tayari ushafahamika, kuna wasanii wenzako ambao au wakubwa wasanii wamekupigia simu kwa ajili ya kuweza kukushika mkono kwa ajili ya kukusupport kwa kupitia kuigiza?
Kuna watu walinipigia simu hata jana wakaniambia, mama, sisi tulikupenda wewe, tuigize na wewe, yaani uwe msanii wetu kabisa kwenye hili kundi. Ni wasanii wakubwa, lakini sasa mbona Shine anakuongelea mambo machafu? Mbona Shine anakutukana sasa anaongelea mambo mabaya? Tutafanyaje kazi na wewe? Nikawajibu nikaambia Shine hana akili, angekuwa na akili asingeongea mambo kama haya. Kwa sababu huyo Shine mimi kuna mtu ameniunganisha, ni mwanangu. Angalia clip itakazorushwa labda Jumatatu, mnaweza mkaona kwamba je, haya anaoongea yeye ya kusema kwamba sio kiki, ni kweli. Mtakuja kuyaona. Wale akasema sawa mama, usikubali, mpeleke polisi. Nikamwambia sina muda wa kumpeleka polisi, naona kama nitapoteza muda na mambo mengi.
Kwa siku chache ambazo umekuwa na Shine, umemwona ni mtu wa namna gani? Uwezo wake kifedha labda anajiweza, au ndugu zake wanakwambia nini kwa hiki labda?
Shine mimi ndugu zake siwajui. Shine mimi tulikuwa tunakutana hivi hivi kwenye kuhojiwa basi. Lakini jinsi nikimwangalia tu machoni, hana hela yule. Hana hela, na ndio maana mimi alivyoniomba kwamba mama nisaidie, nikaona si msanii mwenzangu, kwa nini simsaidie? Na kweli kama ni kiki kweli nimempa kiki. Asingejulikana hivyo, angemchukua msichana mdogo akaekti naye kama tulivyoekti mimi na yeye, angejulikana Shine. Lakini ile neno la kusema bibi wa miaka 60 aoana na mvulana wa miaka 27, hiyo ni kiki tosha. Watu wamemaliza hela zao wanaweka bando kuangalia bibi wa miaka 60 inakuwaje leo. Umeona eh? Lakini hajui kula na kipofu.
Umesema ni msanii. Kazi ya usanii, kazi ya sanaa umeanza lini?
Kazi ya sanaa mimi nimeanza muda mrefu sana sana.
Ulifahamika kama ambavyo umefahamika sasa hivi?
Nilikuwa nimefahamika lakini sio kama hivi nilivyofahamika sasa hivi. Sasa hivi yani nimefahamika vibaya mno.
Labda kipindi cha nyuma wakati unaingia kwenye sanaa au wakati upo kwenye sanaa, kuna watu walikufuata tutengeneze kiki ya namna fulani ili usikike kama wasanii wengine ambao wanasikika wakitengeneza kiki, au ulikuwa unagoma kutokana na wewe mwenyewe, labda ulikuwa kwa labda sehemu zako unajua kabisa kwa kiwango kile labda hukuweza kufanya hivyo,
Sijawahi kufuatwa hata siku moja waniambie kwamba tutengeneze kiki. Nilikuwa naigiza tu.
na ulikuwa uamini kwamba kupitia kiki unaweza kufahamika?
Yaani hata hii kwanza nilipoanza kwenda kuhojiwa, nilijua, yani nilikuwa sijui kama hii kiki inaenda endaje. Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui kabisa kwamba inaenda endaje. Lakini najitukia kama imepita kama siku tatu, siku nne, Kila ninapopita gumzo hilo hilo. Mwisho nikaanza kuvaa nikabu. Na nikaanza pia kukataa kupanda kwenye daladala.
Sikuone.
Maana naweza nikakaa kwenye daladala, huyu nilokaa naye anaongelea jambo hilo hilo. Bibi wa miaka 60 aolewa na mvulana. Yaani huyu bibi huyu jana yake kaulia wapi huyu? Huyu bibi anambaka tu mtoto wa watu. Yaani nikawa yani tafarani.
Wanasikia sema aibu sasa.
Aibu, nikasema kwenye daladala mimi sipande, labda nichukue bajaji au bodaboda. Basi
Vipi kwa upande wa majirani? Majirani wanakuambiaje?
majirani wananijua kwamba mimi ni msanii. Kwa hiyo walikuwa hawana hata shida. Wao wananiita kabisa, Bi Waida, hiyo kiki yako nakupeleka mbali.
Okay. Nakwambia nakupeleka mbali.
Yani nakupeleka mbali, unaonekana kila sehemu. Yani tukiwasha simu tu huyo hapa. Hadi kwa Dida. Wewe Bi Waida hapana.
Watu wanasema kazi na dawa, au sio bwana? Kazi na dawa. Wakati upo kwenye kiki, au sio? Jina lako limekuwa. Kuna watu walikufuata labda tufanye biashara, tufanye matangazo.
Yaani watu walikuwa kama hiyo siku ya kwanza nimepigiwa simu sana. Lakini baada ya kuja kuongelea haya mambo, sijui bibi mchawi, sijui bibi hiyo sio kiki hiyo, huyo sijui mwanamke wangu kweli. Nikaona sasa zile simu sipigiwi. Yani kama ameniharibia fulani hivi.
Kuna watu walijitokeza wakawa na kuongelea mabaya.
Sana walijitokeza.
Penye riziki lazima mawe yapigwe.
Ndiyo kabisa yani.
Okay. Kwa hiyo uliamini kwamba kupitia wewe kuna baadhi ya watu wameokota okota, labda wamefahamika.
Kuna watu ndio. Kama huyo mwanamke kaja kajiingiza, yote kiki hiyo. Kwa sababu maana yeye ndio ananiongelea mabaya mimi.
Yule ambaye anajiita mke wa Shein.
Yule bibi sio mzima, yule mchawi, ndio maana mimi mwanamume wangu aliniacha kwenda kumfuata yeye. Mimi napata shida na mtoto, sijui na nini. Hapa nilipo sina kazi, sina nini. Ndio siku yetu tulivyoenda na nini ndio akaanza, akatoa namba akaanza kumtumia hela.
Ni hivi ni mke wake kweli?
Sio mke wake yule, msanii yule.
Msanii.
Yaani wale tuona mle wote, yani wote ni wasanii, hamna sio kwa msanii. Baba yake huyu sio babake mzazi. Yeye pia katengenezwa ni msanii vile vile. Anasikia sijui katokea mpaka mama. Na huyo pia huyo mama yake sio mama yake mzazi.
Kumbe hii kiki ilikuwa imewafanya watu wamefahamika.
Yaani sana hata wale watoto wangu mimi wale sio watoto wangu wa kuwazaa. Wale watoto wangu kwenye sanaa.
Kumbe mipango yenu mmepangilia.
Sana, yani ilikuwa yani babu kubwa.
Si.
Lakini yote hiyo kupitia bibi wa miaka 60.
Ambaye siku ya leo tupo naye hapa.
Yuko ndio huyu hapa naongea hapa.
Lakini licha ya kwamba ilikuwa ni kiki, lakini kuna baadhi ya watu unaonekana umewapush kidogo, watakushukuru hadi kesho.
Wengine watanishukuru.
Lakini vipi wanakupigia pigia simu kwamba da bibi tumefika, tumefahamika fahamika.
Ananipigia simu.
Umezungumza maisha halisi ya kwako mwenyewe ya Shein. Vipi ya bibi? Bibi maisha yake yapo vipi?
Mi maisha yangu ndio hivyo hivyo. Maisha yangu mimi hapa nilipo sina hela. Labda mwanangu huyu yuko pembeni hapa akinipigia simu, mama, kuna simu zako kiasi fulani hapo kama 3 2 3, nenda. Napanda gari naenda huko. Nikishafanya kazi hiyo nikipewa hela kula ndo nakuja, maisha yangu yanaenda mbele.
Okay. Maisha yako yanaenda. Na ni kweli ni mama watoto 6.
Mimi nina watoto 4 tu.
Watoto 4.
Watoto 6 hao ndio hivyo hivyo kwenye sanaa.
Kwa Shine.
Kwa Shaina.
Watoto 6 hao. Okay. Kwa hiyo una watoto 4 wa ukweli ukweli.
Yaani mimi nina watoto 4 tu wa ukweli ukweli, mwanamume mmoja, watatu wa kike. Na mme wangu nilozaa naye yupo hajafa. Ila kwa Shaina nilimuua.
Na walipomuua walisemaje?
Hajasema kitu, ananijua mimi msanii.
Hakujua msanii.
Nilikupigia simu kwamba bwana kumbe unaendelea hivi.
Kanipigia simu kaniambia, da, yani wewe unafikia mpaka unaniua mimi. Nikamwambia kwani wewe ujue? Sema sawa bwana, uko vizuri kweli.
Okay. I support. Oh. Itabidi siku moja utupe namba yake tumtafute. Kwani unakaa naye?
Hata sikai na yeye, yupo huko Chanika.
Anakaa sehemu nyingine.
Tumetengana.
Mliachana, mlitengana. Kisa nini sasa?
Ah, mambo tu madogo madogo.
Madogo madogo. Lakini mnaweza mkarudiana.
Ah, sijui Mungu akipenda.
Mungu akipenda. Lakini vipi maisha yako wakati ukiwa kwenye ndoa na sasa hivi? Yapo bora yapi?
Ah, maisha ndo yale yale. Unajua ukiwa na mwenzio, ukiwa peke yako tofauti.
Lakini si maokota na kutumia kidogo.
Ah, yeye mimi anitumii, ila kwa sababu watoto wenyewe wote sasa hivi ni wakubwa. Walipokuwa wadogo kweli alikuwa anatoa
Na umeachana naye muda mrefu?
muda mrefu sana.
Ah, kumbe muda.
Muda sana, karibuni hata miaka 10 na
Haya. Kumbe muda mrefu.
sana.
Okay. Kwa hiyo hapa ni kwako au umepanga?
Hapa kwangu.
Ah, nyumba ya kwako. Oh. Okay. Okay, sawa. Sasa kwa hiki ambacho unaona kabisa umekifanya, unakijutia?
Wala sijijutii. Kwa sababu ndio kwanza kimenipa mwangaza. Sababu mimi msanii, ningekuwa sio msanii kweli ningejuta. Lakini mimi ni msanii na nilichofanya sio ukweli, nimeigiza. Kwa hiyo hata sijijutii.
Okay.
Na kingekuwa kama ni cha ukweli, hivyo nitembee na mwanamume mdogo kama yule, alafu bado tu nakuja kwenye vyombo vya habari na najitangaza, najionyesha kila sehemu. Si kweli. Hiyo ingekuwa ni siri yangu mimi mwenyewe.